Okay, mambo vipi mpenzi mtazamaji? Hivi sasa tupo katika maandalizi ya kwenda moja kwa moja Tungamalenga kwenye tour ya Baji 2. Hivi sasa tuko katika maandalizi kama unavyoona, nina watu wengi sana hapa. Kwanza na mwenyekiti ambaye atakuja ajitambulishe na aongee neno fupi. Naomba mwenyekiti uje hapa. Tupo katika maandalizi mpenzi mtazamaji ya kwenda tour ya Ruaha. Mambo vipi?
Poa poa.
Umejiandaaje na safari ya kwenda tour?
Nimejiandaa poa kabisa, of course.
Kitu gani ambacho una wish kwenda kukiona au kwenda kujifunza?
Na wish kujifunza kwanza jinsi ya kufanya hizo baseline surveys, ikiwa kuhoji watu na vitu kama hizo, lakini pia na wish sana kuona mazingira mapya ambayo sijawahi kufika.
Wewe kama mwenyekiti unawaambia nini watu ambao wanabaki?
Nafikiri ambao wanabaki nao wajipange tu ili nao waweze kwenda kushuhudia vitu kama hivi, kwa sababu ni vitu muhimu sana.
Sawa sawa. Lakini nipo na watu wengi hapa. Nipo na karibu karibu bwana. Mambo vipi?
Ase safi. Ya kwa majina nafikiri najulikana zaidi.
Yep. Unaweza kujitambulisha eh?
Naitwa Emmanuel Hayuma. Ya, naitwa Emmanuel Hayuma, mimi ndo spokesman of Press Club.
Yeah, huyu ni spokesman of Press Club.
Ya.
Kitu gani ambacho unatarajia kwenda kujifunza kule Tungamalenga?
Ya, kitu ambacho natarajia kujifunza kule Tungamalenga bwana ni jinsi gani watu wanavyoishi kule. Ya, jinsi gani watu wanavyoishi, wanavyokula, yani capital yao nzima. Kwa hiyo ni vitu ambavyo niko excited navyo. Kwa hiyo naamini kwamba nitajifunza vitu vingi sana kupitia tour hii.
Okay, mpenzi mtazamaji, nipo na Nasri Kitwana hapa. Nasri Kitwana naye atakuja aeleze. Karibu Nasri Kitwana.
Bwana, asante sana. Mimi naitwa Kitwana JR.
Yeah, okay.
Yes.
Sasa Nasri, sasa hivi tunaondoka tunaenda Tungamalenga. Wewe una kitu gani cha kuambia hapa? Tuko katika maandalizi ya kuondoka.
Ai bana, tukutane Tungamalenga kule, kuna mengi ambayo yanaenda kutokea nini hivyo.
Yep. Kitu ambacho unatarajia kwenda kujifunza zaidi wewe ambacho umekiweka moyoni mwako ni kipi hasa mpaka kimekupeleka kinakupeleka uende kule?
Mengi, lakini zaidi nadhani tukifika huko utaenda kujifunza maisha ya watu wa Tungamalenga, kila kitu, yani maisha yao kila siku na vitu vingine vingi tu ambavyo nadhani itakuwa ni muhimu sana kujua.
Yes, huyo ni Nasri Kitwana. Karibu sana. Kama nilivyokuambia mpenzi mtazamaji, nipo na watu wengi, baji 1, baji 2 wote hapa wamekusanyikana. Nipo na mdau hapa Kid, niambie bwana.
Fresh mwanangu, ni aje?
Unaweza kujitambulisha pia watu wakakujua.
Majina naitwa Godfrey K Kid, hivyo hivyo yani.
Kid. Niambie wewe umejiandaaje na safari ya kwenda Tungamalenga?
Nimejiandaa fresh na nilikuwa naisubiria siku ya leo ya can't wait kufika huko Tungamalenga.
Sawa sawa. Cha mwisho unawaambia nini maana tuko katika maandalizi ya kuondoka?
Kikubwa zaidi nawaambia kwamba especially watu wanaobaki, yani wajipange siku nyingine na wenyewe waende Tungamalenga.
Okay. Okay, natembea tembea hapa nakutana na watu wengi. Niambie.
Ah, shwari, nakuaje mwanangu?
Fresh mwanangu.
Good.
Fresh kabisa. Na naomba ujitambulishe afu uongee neno lolote kuhusiana na safari.
Ya, naitwa Venance Crescent.
Yes.
Kwa mara nyingi sana watu wanapenda kuniita King Kamwendo JR.
Okay, JR.
Yes.
Kitu gani unapenda kuambia watu ambao wapo hapa na maandalizi, wewe umejipangaje blaza kwenda kule Tungamalenga?
Ya, kitu cha kwanza ninaenda kujifunza Afrika ikoje, Waafrika wanaishi namna gani, kwa sababu tunaenda eneo ambalo tumeambiwa kuna takriban makabila matatu, lakini wanaishi wakiwa kama watu wa jamii moja bila kuwa na utofauti wowote.
Ehe. Okay. Okay.
Oi, mimi hapa mambo vipi?
Blaza, niambie.
Fresh yana noma, poa poa.
Shwari, inakuwaje? Naona una makamera na nini kama kawaida.
Yes, unajua.
Niambie, jitambulishe basi uongee kitu gani ambacho unaenda kujifunza Tungamalenga.
Na wow, mimi naitwa John Donasan Masanja almaarufu kama Joma. Ni manager na mkurugenzi mkuu katika kampuni ya Joma Production.
Yes.
Hii inapiga photo, inapiga picha, still picture, lakini video ya vitu
Mtazamaji, hapa sasa ndo tunaelekea Tungamalenga. Kama unavyoona watu washakusanya mabegi yao, wanaelekea. Tukutane njiani, kutakuwa kuna nini, kutakuwa na event gani ambacho sisi watu wanafunga funga pale kama unavyoona. Tukutane Tungamalenga na vitu vingi tutaendelea kukupa update, kila kitu kitakachokuwa kinaendelea hapa. Endelea tukuwepo. Na kina dada wana maandalizi mengi, hivyo sitoweza kuongea nao kwa sababu ya muda. Kwa hiyo basi stay, endelea kuwepo. Shara.